Hello guys, karibu tena katika chaneli hii. Kama ilivyokuwa lengo ya chaneli hii ni kukupa maarifa katika ulimwengu wa teknolojia na mifumo mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Basi leo nimekuja na video kukueleza feature mpya za WhatsApp ambazo zitakurahisishia matumizi yako zaidi. Kama tunavyofahamu, software yoyote inakuwa updated kila baada ya muda fulani. Hivyo kampuni ya WhatsApp imekuja na features nyingine na kuziongeza katika app yao. Features hizi ni muhimu kuzifahamu kama ni mtumiaji wa WhatsApp na itakusaidia katika maisha yako. Features: ingia Play Store, ka update WhatsApp yako sasa hivi na utapata features hizo. Features ya kwanza, unaweza kubold text. Ukiingia kwenye WhatsApp yako, unataka kuchat na mtu, mara nyingi maybe ukataka kumtumia kitu ukataka kubold. Hivyo WhatsApp wamekurahisishia sasa hivi, unaweza kubold text yako ndani ya chat. Mfano unataka kutuma message na unataka kuibold, basi cha kufanya weka kidole, hold hiyo message, na baada ya kuhold hiyo message yatatokea maandishi hapo juu. Kama unavyoona kuna cut, copy, paste na bold. Kwa hiyo utagusa hiyo bold, text yako itaweza kuwa bold. Wakati zamani ilikuwa unatakiwa uweke nyota mbele na nyuma ya maandishi ili text yako iweze kuwa bold, lakini sasa unaweza tu kubold, ipo katika option ambazo WhatsApp wameiongeza. Hiyo ni features ya kwanza. Features ya pili, hivi sasa unaweza kutuma video message. Hii ni nini? Kama unavyofahamu, tulikuwa tunaweza kutuma text message ya text kama nilivyotuma hapo, na pia tulikuwa tunaweza kutuma message ya audio. Lakini hivi sasa WhatsApp wamekuja na features mpya ambayo inakusaidia wewe kutuma message ya video. Yaani unaweza kutuma a short video as in form kama ya message. Hii inapatikana vipi? Umeona hiyo icon ya mic? Ukigusa hiyo icon ya mic inakwambia hold to record a video or tap to switch kwenda kwenye microphone. Kwa hiyo ukigusa hiyo icon inabadilika na kuwa kialama cha video. Wakati zamani ukigusa hiyo icon inaanza kulisten sauti ambayo unataka kuingiza. Kwa hiyo sasa hivi hiyo icon inaweza kutumika kurekodi audio, au hiyo icon ukigusa inaweza kubadilika na kuanza kurekodi video. Mfano unataka kutuma video sasa. Kwa hiyo uta hold hiyo icon ya video na itaanza kucount hapo muda inakuwa. Unaona hapo message yangu ambayo nimeirekodi ya video message inakwenda. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kwa kutumia WhatsApp sasa hivi unaweza kutuma message ya text, unaweza kutuma audio, lakini pia unaweza kutuma a video message. Unaona, ukituma message yako unaweza ukaiview pia hapa kama unavyoonekana.
Kwa hiyo baada ya hapo unaona hapo sekunde zina hesabu.
Baada ya kumaliza kurekodi video yako, achia hiyo icon na video yako itajituma. Kwa hiyo hivyo ndivyo utaweza kutuma a video message. Kwa hiyo unaweza kushare a video message kwa mtu yoyote yule kwenye chat sasa hivi. Sio lazima uende urekodi video kwa kutumia kamera ya simu ndivyo uweze kumtumia. Unaweza kushare hapo hapo kutumia WhatsApp yako. Unaonaje hiyo features? WhatsApp hapo wamecheza sana. Features nyingine ya tatu, kama wewe ni mtumiaji wa WhatsApp kwa madhumuni ya kibiashara, una group la watu au una group la wafanyakazi wenzako unataka kuongea nao kwa pamoja wote, sasa hivi unaweza uka create link ya call ya WhatsApp kama meeting fulani hivi. Kwa WhatsApp ina ka features fulani kama Zoom au kama Skype. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza linki ya video call au audio na ukaishare kwa hao wenzako ambao unataka kuwatumia na wakajoin na wote mkaweza ku communicate kwa pamoja. Kwa hiyo utakuja kwenye upande wa calls. Ukifika upande wa calls wanakwambia hapo create a call link. Kwa hiyo ukigusa hiyo create a call link, moja kwa moja itagenerate a link ya video call. Kwa hiyo utaicopy hiyo linki na utaweza kuwatumia wale wote ambao unataka wajoin katika hiyo call yako, kama vile inavyofanya Google Meeting, kama vile inavyofanya Zoom, kama vile inavyofanya Skype. Kwa hiyo WhatsApp pia wana hiyo features ya kuweza ku join watu mbalimbali katika meeting. Unaonaje hiyo features? Kwa hiyo sasa hivi haihitaji tena kutumia application nyingine. Ndani ya WhatsApp hii unaweza kufanya meeting na wafanyakazi wenzio, unaweza kufanya meeting na marafiki zako, unaweza kufanya meeting na ndugu zako. Wow, wonderful features. Lakini pia katika call hapo hapo, kama unataka usifanye video call, unaweza kugusa button ya call type na moja kwa moja itakupa option, either unataka kugenerate video call au unataka kugenerate a voice call. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza voice call au unaweza pia ukatengeneza video call. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Material UI. Material UI ni muonekano wa application zinavyotengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi WhatsApp imeupdate Material UI yake na kuwa katika vision ya Material UI 3. Design 3 ina muonekano tofauti na Material Design 2 au Material Design yaliyopita. Mfano rahisi ni kwamba hii icon ya kustart chat mpya ilikuwa ni ya duara, lakini sasa hivi ni square fulani ambayo, kwa hiyo hii ndio Material UI 3. Hasa features nyingine nzuri zaidi ambayo utaifurahia ni ya kuweza kutengeneza stika zako mwenyewe. Sasa hivi tunafahamu ulimwengu wa teknolojia umekuwa sana, kuna kitu kinaitwa AI. AI ni artificial intelligence, yani uwezo wa kompyuta kufanya kazi kama mwanadamu. Basi applications za AI zinakuwa nyingi nyingi nyingi, mfano rahisi ni ChatGPT. Hivyo pia WhatsApp wameweza kuadapt AI na kuweza kutengeneza features nzuri zaidi ambayo inakurahisishia wewe kugenerate sticker yenye mfanano kama wewe na kuweza kuitumia kwa marafiki zako. Unaipataje? Ukigusa button ya sticker hapo utakuja kuna option ziko tatu hapo. Kuna button ya emoji, kuna GIF na kuna hii ya sticker. Ukija kugusa button ya sticker hapa juu kabisa utakutana na ujumbe unakwambia avatar new, get your own sticker pack that represent who you are. Kwa hiyo ukitaka sasa kutengeneza sticker ambazo customize au kutengeneza AI sticker ambayo inafanana na muonekano wako, utakwenda kugusa hiyo maandishi hayo, na baada ya hapo moja kwa moja itafungua kamera na kuweza kuskani uso wako au sehemu ya uso wako ili uweze kutengeneza sticker yenye kufanana na uso wako. Kwa hiyo utaangalia hiyo kamera hapo na kuweza kutengeneza sticker yenye mfanano wa uso wako, au utaweza kucreate manual. Kwa hiyo kuna option mbili, either ya kuchukua picha, ya kupiga picha hapo hapo, au ya kucreate manual. Create manual maana yake ni kwamba una describe sura yako au jinsi ulivyo na iweze kutengeneza hiyo AI sticker. Kwa hiyo pia unaweza kaamua mwenyewe kuchagua hizo option mbili. Hebu tuangalie tujidescribe afu tuone itatoaje. Kwa hiyo utachagua rangi ya hii ni muonekano wa rangi ya ngozi yako. Kwa hiyo kama wewe ni mweusi utaangalia inayofanana wewe, kama ni mweupe utaangalia inayofanana wewe. Baada ya hapo utakwenda no next, then utachagua hairstyle. Kwa hiyo pia kuna default ambazo zipo hapo za kuonyesha kwamba style ya nywele yako ni ipi. Utachagua hairstyle ambayo nywele zako zipo. Kwa hiyo ziko template kibao hapa ambazo za kuweza kukudescribe wewe. Kwa hiyo utaangalia ambayo imekufaa na utaichagua. Sasa mimi nimependa hii, niichague hii ambayo at least inaweza kufanana na mimi. Then baada hapo nita save. Kwa hiyo una save changes, then your avatar being updated. Hiyo ni avatar yako ambayo umeweza kuichagua iweze kutumika kama wewe. Lakini ukitaka uhalisia zaidi, piga picha hapo kwenye hiyo kamera yako, utaona AI inavyofanya kazi na kuweza kukugeneretia sticker yenye mfanano na sura yako. Kwa hiyo fanya hivyo, alafu utaniambia kwenye comment hapo nini kimetokea, au umependa au feature hiyo ikoje. Kwa baada ya hapo nitakwenda next, na kama unavyoona hapa imeweza kujiletea a number of sticker zikiwa na caption tofauti tofauti. Wow, wow, wow. AI ni balaa. WhatsApp umeweza kutumia AI katika app yao na inakuwa bora zaidi. Kama unatamani kufanya hivi kama ninavyofanya mimi, rahisi sana. Nenda hapo Play Store, update WhatsApp yako na utakutana na features hizi za WhatsApp ambazo wamezileta sasa hivi. Kama umefurahia video hii, tafadhali niambie kwenye comment hapo, share, subscribe kama ni mgeni katika chaneli hii, like video hii pamoja na nyingine, ili chaneli hii iweze kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapo. Bye bye.